Bonge la mkwaju wa penalty, anapiga mkwaju wa penalty, anafunga Meneja.
Yalikuwa ni maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi, mkuu wa nchi pamoja na waziri mkuu kama ulivyosema kwamba taasisi na mashirika ya serikali yafanye mabonanza na michezo mara kwa mara ili kuweka afya zao sawa sawa. Mimi nimefanya kazi serikalini kidogo sasa kwa miaka miwili mitatu, nimeona watumishi wa umma walioko kwenye mashirika na taasisi kama hii, kwa mfano ya TANROADS, ambao leo wamekutana hapa kwa mikoa hii mitano ya kaskazini. Sio tu kwa masuala ya afya kwamba wanahitaji kukutana hivi, lakini hata kwa masuala ya kijamii na wao kusocialize, kukutana, kuzungumza, kujikuta kwenye mazingira nje ya ofisi, nje ya suti, nje ya kuendesha mitambo na kufungua barabara na nini, kwa angalau wamejikuta kwenye setting ya tofauti kidogo. Hii inawasaidia sana, kwa sababu mimi nimeona wakati mwingine watu wanafanya kazi usiku na mchana huko, barabara imevunjika, madaraja yamevunjika, sijui kitu gani, lakini lini na wao wanapata kukutana, kuzungumza, kufanya, kwa sababu miongoni mwa kitu muhimu kwa afya ya akili ya mtu yoyote ambaye anafanya kazi ambayo inapaswa kuleta tija ni pamoja na kusocialize, pamoja na kujikuta kwenye jamii, afanye mambo ya kijamii kama haya. Kwa hiyo ni jambo muhimu kwa wao kujenga pia mahusiano, kuondoa clashes ndogo ndogo au migongano midogo midogo ambayo saa nyingine inakuwepo kwenye maofisi. Watu wanapokutana huku wakapigana kiatu kidogo, wakafanyaje, baadaye wakatoka wakaenda kukutana mahali, wakanywa juisi, wakaangalia mechi ya Simba na Yanga, wakacheza kama hivi, mambo huwa yanabadilika na mahusiano yanakuwepo, na kunapokuwa na mahusiano mahali pa kazi, hata kazi inakuwa na ufanisi. Kwa nafikiri kuna umuhimu wa mambo kama hayo kufanyika. Wakati mwingine watumishi wa umma wanakosa muda na familia, wanakosa muda na marafiki, wanakosa muda wa kusocialize. Wanapata nafasi kama hii, kwa hiyo inawajenga kiafya, kimwili, hata kiroho wakati mwingine, kwa sababu wanafanya urafiki na kuzungumza mambo haya au mambo yale kwenye viwanja vya michezo.
Dhumuni la tamasha hili kubwa kwanza ni kutekeleza maelekezo ya viongozi wetu wa nchi, ikiwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tuweze kufanya mazoezi kama watumishi wa umma, kwanza kujenga miili yetu, lakini kubwa zaidi pia kuweza kufahamiana na kuweza kufanya kazi kwa timu ya pamoja na kuweza kupata mafanikio makubwa ya kujenga nchi yetu. Watumishi kuweza kuwa na nguvu na kuweza kuongeza juhudi katika kutekeleza miradi yetu. Sisi kama taasisi yetu inasimamia miradi ya barabara, tunahitaji kuwa na watumishi wenye afya njema, lakini watumishi wenye nguvu ili tuweze kutimiza malengo ya nchi. Hapa tunajinoa kwanza ni kwa ajili ya kujenga umoja ndani ya taasisi yetu. Tukiwa na umoja tunaamini tutafanya kazi kama teamwork. Akiwa mtu wa mkoa wa Manyara ni sawa na mtu wa mkoa wa Arusha, ni sawa na mtu wa mkoa wa Tanga. Kwa wote tunakuwa na umoja na tunatekeleza miradi yetu kwa kutumia umoja huu, kama unavyoona tunaendelea kuujenga.
Kushiriki michezo kunanifanya niepukane na mambo mengi ambayo ningeweza kuyafanya nje ya muda wa kazi. Kwa hiyo kunanifanya niwe bize, kufanya mazoezi, umechoka, unapumzika nyumbani. Kunaepukana na mambo mengine ambayo sisi kama vijana tunaweza kuyafanya baada ya muda wa kazi. Lakini jambo lingine, sisi kama watumishi TANROADS na watumishi zaidi ya tunakaribia 3,000. Kwa hiyo inatusaidia kwanza kufahamiana, kwa sababu hatufahamiani sana na tunakuwa busy sana kwa sababu kazi nyingi zinahusisha site, kwa hiyo tunakuwa mara nyingi maporini huko. Kwa hiyo hii michezo inatufanya sasa tukutane, tufahamiane, tujuane, tuna interact, kwa sababu baada ya hii michezo baadaye tutakuwa na get together. Kwa hiyo inafanya tuendelee kuwa karibu, ili unapohamishwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine iweze kusaidia kwamba ujue kwamba kuna ndugu, kuna watu unaowafahamu. Hii michezo lengo la kuianzisha kwanza, moja ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ambaye wakati huo alikuwa makamu wa rais, aliposema watumishi washiriki michezo kwa ajili ya kuimarisha afya zao, lakini pia kuweza kupunguza magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo sisi kama taasisi na wakala ya barabara tuliamua kuichukua hii kauli mbiu na kuitafsiri katika vitendo. Kwa la kwanza, mtendaji mkuu alitoa muda wa kila Ijumaa watumishi kutoka saa 9 kwenda kufanya mazoezi. Sasa ili kulisimamia hili, na mimi kama kiongozi wa michezo nikaona tuanzishe mabonanza kikanda. Kwa hiyo tulianzia Morogoro, tulifanya mwezi Mei, tukafanya Mbeya mwezi Julai. Sasa hivi tuko kanda ya kaskazini, lakini pia tunajipanga kwenda kanda ya Ziwa kwa ajili ya kuhamasisha watumishi kwanza kufanya mazoezi, lakini pia kuwasaidia kuimarisha afya zao.
Wakala ya Barabara Tanzania inatekeleza maelekezo ya serikali ya kuhamasisha michezo sehemu za kazi kwa kuandaa haya mabonanza ambayo tunashirikisha watumishi Kwenye kanda zetu. Hili ni bonanza letu la tatu. Tumeandaa bonanza la kwanza la watumishi wetu wa kanda ya Mashariki, tukaandaa bonanza jingine kwa watumishi wetu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na hili bonanza letu la kanda ya Kaskazini ni bonanza letu la tatu. Baada ya hapa tutaandaa bonanza jingine la watumishi wa kanda ya Kusini. Kwa hiyo tunaandaa haya mabonanza kuwapa watumishi wetu fursa ya kushiriki michezo, kubadilishana uzoefu ili waweze kufanya kazi vizuri katika maeneo ya kazi. Hamasa ya watumishi imeongezeka na ari ya watumishi imeongezeka katika utendaji wao wa kazi, kwa sababu watumishi wanapata nafasi ya kukutana, watumishi kutoka mikoa tofauti tofauti. Watumishi wetu hawa wengi wanafanya kazi kwenye maeneo ya vituo vya mizani ambao hawapati fursa ya kukutana mara kwa mara. Kwa hiyo haya mabonanza yanawapa fursa ya kukutana, kubadilishana uzoefu na hatimaye wanapata motisha ambayo inawawezesha wao kutekeleza majukumu yao vizuri.
Kiukweli hii bonanza imetusaidia kujenga afya ya kimwili na kiakili vile vile, kwa maana ya refreshment, na pia imetusaidia kujuana watu tofauti tofauti na wafanyakazi wenzetu kutoka maeneo mbalimbali. Mshukuru mama kwa kutuletea hii bonanza, ina msaada sana mkubwa kwetu.
Ushauri kwa watumishi wenzangu, tufanye sana mazoezi kama agizo la mama wetu, Mama Samia, rais wetu ameagiza tufanye mazoezi. Basi na sisi TANROAD Tanzania, yani kiujumla, tumemuunga mama kwa ajili ya kufanya zoezi la viungo pia na kufanya bonanza kama hivi unavyotuona, tuko vizuri sana.
Nimefurahi kujumuika kushiriki, ametujenga, atazidi kutujenga. Kwa hiyo nashauri taasisi zingine za serikali ziandae michezo kama hii, mabonanza kama haya kwa ajili ya afya zetu.